No. Mtazamaji wa Global TV, baada ya kuwa tumezungumza na Mariam, sasa tupate kuzungumza na mama yake mzazi Mariam, ambaye baada tu ya tukio akaamua kwenda kumchukua mwanaye. Habari yako mama?
Nzuri, hatujambo kidogo.
Mnaendeleaje? Pole sana.
Asante.
Vipi hali yake unaionaje wewe mama yake ambaye ndiye unamlea hivi sasa?
Huyu hapa kama chakula anasema humu panauma humu. Yaani chakula kulazimisha uji ndiye anayekunywa. Sasa usiku unakuta saa ingine amelala anaamka anapiga makelele anasema mkono. Mara anasema mgongo. Sasa humu kwenye mgongo humu kuna sijui alikuwa anambana na mkasi, kuna vidonda vidonda humu humu.
Okay. Wewe kama mama umewahi kupata taarifa za magomvi yao kwenye familia yao, na kama ndiyo ni mara ngapi?
Mara nyingi tu walikuwa wanagombana, wakigombana sasa hapo wanapiga simu. Wakipiga simu mzee anasema mwanangu, kila siku kila siku vumilia. Haya, anakaa. Wakikaa kama wiki tena wanaanza. Sasa kuna siku tena mpaka mzee akaamua akaenda huko kwenye ugomvi huo. Alivyoenda kuna zile message yule mwanamke alikuwa anamwandikia huyu. Sasa huyu akafika akampa babake akazisoma. Sasa akawa anauliza yule mama, alivyouliza yule mama mkwe wake akaleta ukali. Akawa anasema oh, kila neno likija mwanangu ndiye anakuwa mbaya, wa kwako sio mbaya. Huyu akasema kama ingekuwa ni mbaya tusingeona hizi message alivyokuwa anamwandikia, anampa matusi, anamtukana. Basi mzee akamsisia hapo, akamwacha, akarudi. Sasa kurudi tena kuna siku tena wamekaa kama wiki mbili wakagombana tena. Sasa ikabidi yule mshenga ambaye aliwasimamia wakamuita, yuko hapo Bwera hapo. Ibidi yule mshenga akaja hapa wakamuita kule. Akaja paka hapa, wakamuita na mume wake na huyu na yeye mwenyewe wakaja hapa mwanaume akawa anadai oh, sijui yule mwanamke, sijui alimpa huyu mashuka, sijui ndugu yake na mwanamke mashuka kudarizi. Sasa huyu akasema yule mwanamke nilikuwa namdai hela yangu wala sio ndugu yake, yani ni rafiki. Sasa huyu akasema mwambie yule mwanamke aje achukue ile shuka, nifanyeje? Mimi mwenyewe anilipe na mimi hela yangu shilingi 25,000. Mwanaume akasema hapana, hiyo shuka nitaichukua mimi nitaipeleka. Huyu akasema utaipelekaje? Si umwambie aje. Basi wakarumbana hapo, mimi mzee walikuwepo na ile mshenga wake, nikamwambia jamani, kitu kilichowaleta hapa ni ile tusikilize mnaongeaje. Basi wakaongea ongea hapa, mwanaume akaomba msamaha, wakaenda wakarudi huko kwao huko. Sasa tena ndilo ile tukio lililotokea tena ndio wakapiga simu. Kabidi sasa ndio mimi nilikuwa kule bondeni, mzee akaja akaniambia hivi, mimi nikienda kule itakuwa fujo, bora ufanyeje wewe uende. Nikanyanyuka mimi na yule binti wangu tukaenda. Tulivyoenda tukafika pale nyumbani, alikuwepo Mama Dori na binti wake mwingine. Kwa kweli tulifika pale hata yule binti na hata yani ile hata kunisalimia hamna, wananiangalia. Kabili alikuwa kuna yule mke wa babake nyuma kule, tukazunguka tukaenda. Nikaulizia yule mama akaniambia twende nikupeleke hospitali alipo. Tukatoka pale kwao, yani kama yani kihospitali tu kiko kama kwenye kichochoro. Tukaenda tukakuta huyu akawa ametundikiwa madiripu haya mawili ya maji. Yani amechoka. Sasa tukakaa pale yale madiripu yakaisha, ikabidi yule mama akaniambia, oh, mimi sina hela. Mimi nikamwambia hauna hela hii sasa nataka nifanyeje? Akasema oh, nataka hela uniongezee hela. Nikamwambia hiyo biashara siifanyi. Ingekuwa kama mimi mwanangu ndio amempiga kama mwanao, mimi wewe usingetoa hela, ni mimi mwenyewe ningetoa. Sasa yule mama nikaona kama anataka kuwa marumbano. Kwa kweli nilitoka nikasimama pembeni, yule mama akaondoka pale akaenda akatafuta huko hela, akaja akalipa, tukaondoka. Katika kuondoka huyu sasa akawa hana nguvu. Nikamwambia huyu ataondokaje? Si mtamshikilia? Akaambia hapana. Kulikuwa kuna mtoto wa nani wa babake mdogo na mwanaume binti hivi. Akaita bodaboda ikaja ikamchukua, tukaenda paka pale nyumbani. Tulivyoenda pale nyumbani tukakuta wasichana wote wako pale. Tulipofika huyu sasa akafikia ndani. Kufikia ndani, yani hamna mtu anayemwangalia, yani sasa huku ni marumbano tu, yani wanapiga makelele wanamtukana huyu.
Kwanza huyu atoke, mtu mwenyewe kachoka, yani ni fuvu. Mtoto wetu ataoaje fuvu kama hilo? Mimi pale pale nikamwambia ingekuwa fuvu msingekuja kumuoa. Mbona kuna mwanzoni wakati alikuwa msichana kwa nini mlimpenda mkaja kumuoa? Sasa hivi ndio imekuwa fuvu. Sababu mwanao anamtesa ndio maana amekuwa fuvu. Basi kakaa pale, kuna mwanangu yuko huko ana saluni yake Mbagala, akaja na yeye akasema, mama ukimwacha huyu hapa hata kuwa na mtu ambaye atakuwa anamwangalia, bora ufanyeje tumchukue. Basi mimi nikamwambia siwezi kumchukua, labda tumpeleke kule kwake. Kama hamna hela ya kule tutaenda kununua chakula akae kule kwake. Basi tukaita bodaboda ikaja ikamchukua, wakapanda na huyu hapo wakaenda. Sisi tukabaki na yule binti wangu nyuma huko, tukasema tupande gari. Wenyewe naye kila mtu akachukua pikipiki, mwanaume akachukua pikipiki, mama mtu na wasichana wake wakaenda huko. Kwa kweli tulivyofika pale tulikuta fujo. Sasa huyu na madonda yake akawa amechukua amesogeza kiti mlangoni amekaa. Amesema mwili wangu umeisha kuwa mchungu, atakaye kuingia humu ndani kuchukua vitu mimi nakufa naye. Sasa nilivyofika nikauliza vipi, nikawa nasikia matusi huku nje wanatukana, nikaingia mule ndani nikamkuta huyu akawa analia. Nikamwambia vipi, wanataka vyombo? Nikamwambia achana nao, ngoja wachukue. Akasema mama, wezi wakachukua vyombo vyangu sababu nimevinunua mimi mwenyewe. Nikamwambia hapana, waachie. Basi nikambembeleza, ikabidi akachukua friji akampa na deki akampa. Yule mama akawa sasa wote wanang'ang'ana wachukue kitanda na godoro. Huyu akasema kitanda nimenunua mimi mwenyewe, nimechukua hela vikoba nimenunua pamoja na godoro, mtu hawezi akachukua humo kitu. Sasa wakakaa huko nje wakaromba, katuka wakatukana wakatukana. Nikatoka mule ndani nikauliza wale majirani, jamani, kwa mjumbe ni wapi? Wakasema hawamfahamu. Kwa mwenyekiti sisi hatujui, labda uelekee huko uende kuuliza. Na mimi nikasema huku ni mgeni, nitaenda kumuuliza nani? Sasa ikabidi tukakaa pale, tukampigia mzee simu, njoo kama kuna gari, tafuta gari uje mchukulie vyombo vyake. Hata kama hivi vingine vikibaki bora achukue na majora yake haya na cherehani zake hizi za kufumia na kudarizia, aweke mule tuje navyo. Basi mzee akaja naye tukapakia, tukaondoka, tukaja ndio tukaja hapo sasa. Tulivyofika hapa kesho yake asubuhi tukampeleka tena hospitali. Mpeleka hospitali tena akaongezewa maji. Ndio sasa kesho yake tena tukakaa tena kukacha tena, ndio mzee tena akampeleka Pugu tena wakamuongezea madripu ya maji.
Okay. Amesema kwamba bwana yule amempa taraka tatu. Hizo umeziona
Na zipo zote mzee anazo.
na umeridhika kwamba asirudi tena kule?
Na hawezi akarudi, labda mtoto mwenyewe tu asisikie. Sasa hivi akirudi, yani sasa ni shingo tu ndiye anakata.
Na ameshampiga mara ngapi?
Mara nyingi tu yani anampiga, ila huyu huwa asemi. Yani sasa unasikia kama ukienda labda kumsalimia unasikia kwa wale wenzio wapangaji. Lakini yeye kusema labda akija labda makovu unakuja unakuta unamuuliza asemi. Ukiuliza ile mwanae ndio anasema baba alikuwa anamchoma choma na bisibisi. Lakini yeye kusema hata apigwe, labda hii tu ndiyo aliyopiga simu, sasa akawa labda amechoka.
Okay. Na baada ya tukio hili kuna hatua gani zingine ambazo zimechukuliwa kwa ajili ya mtu aliyefanya tukio hili sasa?
Ndio hapo sasa mzee amefuatilia kwenda huko polisi.
Okay. Ameshakamatwa bado?
Bado.
Kwa nini bado mpaka sasa?
Juzi ile mzee walienda wakasema sijui faili wanalihamisha wanalipeleka nani Takishari. Takishari jana mzee kwenda wakasema sijui faili hawalioni. Sasa ndio na leo mzee ndio ameenda ndio wamelipata. Sasa kwa hiyo wamemwambia Jumamosi kesho, naona anarudi tena huko Jumamosi ndio anarudi kule.
Okay. Matibabu yake yakoje sasa?
Matibabu yake huwa tunampeleka kuna hospitali hapo. Nampeleka naenda msafisha na mchoma na sindano.
Gharama nani anagharamia?
Mimi mwenyewe na mzee
Na ndoa yao pengine ilidumu kwa muda gani?
na miaka 9.
Ilikuwaje wakaoana?
Ilikuwaje wakaoana? Sijui wenyewe walikutania wapi, wakaja paka hapa.
Okay. Sawa. Hawa bwana walitoa mahari ya kutosha kweli kiasi kwamba ana uwezo wa kufanya anachotaka.
Hamna, alitoa nusu, yani robo.
Robo.
Alikuwa hajamalizia.
Ambayo jumla ya mahali yake ilikuwa ni shilingi ngapi?
Ilikuwa 800,000.
800,000. Robo ya 800,000,
Alitoa 350,000.
350,000. Okay. Kwa hiyo 350,000 ikampa jeuri ya kufanya kila anachotaka. Okay. Sawa. Nini sasa neno lako mama kwa jamii, kwa serikali, hasa kuhusiana na tukio hili ambalo limetokea?
Mi yani nilikuwa naomba labda angepata msaada labda na watoto wake, kwa sababu watoto wamewakataa. Watoto atawafanyaje? Atawatunzaje yeye watoto? Na watoto kama yule mkubwa yuko shuleni na huyu mwingine yuko chekechea. Sasa shule yenyewe iko huko kwao, atafanyaje mtoto? Atakuwa anaendaje huko shule? Ndio mimi nilikuwa naomba labda watu labda wampe msaada, au yeye mwenyewe mwenyekiti anaweza akampa karatasi labda akaenda kumhamisha kule akamleta huko.
Okay. Na uwezo wa watoto kusoma upo tu, mnaweza tu mkawasomesha vizuri kabisa.
Mama yake anaweza akasomesha.
Okay. Sasa hivi anasema hana kazi yoyote na hana uwezo wowote, anawezaje sasa kuwasomesha?
Na akiwa kabla labda ameshapona. Akipona atakaa na watoto wake. Sasa wamekataa, atafanyaje?
Okay.
Kwa sababu na mimi na mzigo na watoto wa ndugu yangu marehemu ninao kama watatu.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Haya, asante.
Asante sana na pole kwa kuuguza. Naamini Mungu atawawezesha vizuri tu.
Amina.
Haya, asante. Mtazamaji wa Global TV, tumepiga story na mama yake na Mariam ambaye amezungumza mambo mengi ambayo yametupa picha halisi ya kitu ambacho kimetokea na namna ambavyo alikwenda kwa ajili ya kumchukua mwanaye, ikiwa ni kumnusuru, kumtoa huko alikokuwa na ambako amepata majeraha. Kikubwa ni kusihi tuendelea kutufuatilia. Hii ni Global TV. Tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza na mwenyekiti wa mtaa wa Kivule kata ya Majohe, na tutazungumza naye mambo mengi sana. Baada tu ya kuzungumza naye, basi tutafuata tena taratibu zingine za kuweza kuwatafuta wahusika. Mtazamaji wa Global TV, baada ya kuzungumza na Mariam pamoja na mama yake kutokana na tukio la kumwagiwa maji na mumewe, tumeona vema tumtafute mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Kivule kata ya Majohe jijini Dar es Salaam, tuzungumze naye kuhusiana na sakata hili, kwa sababu amehusika kwa asilimia kubwa, hasa kutuwezesha pia kufika na kumuona Mariamu. Habari yako mwenyekiti?
Salama, habari za kazi.
Salama sana. Bila shaka mtazamaji anatamani kukufahamu kwa majina na kazi ambayo pia unaifanya.
Mimi kwa majina naitwa Ali Daudi Mzava, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kivule kata ya Majohe. Moja ya majukumu yangu katika kazi yangu ni ulinzi na usalama. Kwa hiyo yanapotokea majambo kama haya ya majanga, huwa nawajibika moja kwa moja kuhakikisha kwamba yale majanga yale ambayo naweza nikatatua mwenyewe nayatatua, lakini yale ambayo yako nje ya uwezo wangu naweza nahakikisha nafanya jitihada ya kuhakikisha kwamba yanashughulikiwa na vyombo vinavyohusika.
Okay, Mariam ni binti ambaye anaishi kwenye mtaa wako na ametokewa na tatizo kama hili. Pengine unaweza ukatufahamisha japo kwa ufupi kilichomkuta na mpaka hivi sasa anavyoendelea.
Mariamu kimsingi ni kweli ni binti aliyekuwa anaishi kwenye mtaa wangu, lakini baada ya kuolewa, kwa sababu kwenye mtaa wangu ndiko anakoishi wazazi wake. Baada ya kuolewa akawa ameenda kuishi Mbande. Lakini juzi juzi tukapata masikitiko kidogo baada ya Mariamu kuletwa kwenye ofisi yangu akiwa ameungua moto na kufahamishwa na baba yake kwamba ameunguzwa na mumewe.
Na mumewe ni mtu namfahamu kwa sababu kwa dada yake ni mtaa wa jirani, kwa hiyo tumekuwa tunafahamiana na ndugu zake. Kwa hiyo alivyoletwa ofisini kwangu, kimsingi mimi kwa mujibu wa utaratibu nilichukua hatua, ofisi yangu ilitoa baraka ya kuweza kumpatia barua baba yake na hatimaye kumpeleka polisi kituo cha Gongo la Mboto. Na kituo cha Gongo la Mboto alipata PF3 ambaye alienda kutibiwa hospitali ya Pugu.
Okay. Na nini ambacho kiliendelea baada ya yeye kupelekwa hospitali? Kuna hatua zozote kama serikali ya mtaa iliamua kufanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hatua zinachukuliwa kwa muhusika?
Serikali yangu kuna hatua zimechukuliwa baada ya hapa, kwa sababu ofisi yangu na eneo la mtaa wangu ni eneo ambalo huko nyuma lilikumbwa na matatizo mengi kama haya. Kwa hiyo mimi mwenyekiti wa mtaa nilifanya jitihada mbalimbali za kuwapeleka wanawake semina mpaka hatimaye kuweza kuunda kituo cha taarifa na maarifa ambacho hukusanya matukio kama haya ya unyanyasaji wa kijinsia, wanaume kuwapiga wake zao, kufanya matukio ambayo ni makubwa kama haya. Lakini baada ya ili kuonyesha kwamba serikali yangu inapinga unyanyasaji wa aina hii, tuliweza kutoa taarifa, hatimaye tulitoa taarifa kituo cha television cha China, lakini hatimaye tuliweza kuwasiliana na TBC na hatimaye tuliweza kuwasiliana na ndugu zetu hawa wa Global TV ili kuhakikisha tu kwamba Maria, kwa sababu sisi uwezo wetu ni mdogo, familia yake uwezo wao ni mdogo, ili angalau Maria aweze kupata msaada, kwa sababu Maria ameunguzwa moto, lakini amepewa talaka na mumewe, lakini ana watoto watatu. Lakini mmoja wa watoto hao, mtoto wawili wanasoma na mmoja ananyonya. Kwa hiyo ili tuweze kutanua wigo wa kuweza kupata msaada wa Maria, tuliweza kutoa taarifa kwenye vituo mbalimbali vya habari, vya media, ili viweze kuweza kutoa taarifa za Mariamu na Mariamu aweze kusaidiwa. Lakini ninachotaka kuzungumza kama mwenyekiti wa mtaa, ni vizuri serikali, mamlaka ya serikali, mamlaka husika iweze kukazia jambo hili, kwa sababu matukio haya yanaifanya hata jamii kuchukua sura ambayo sio nzuri. Katika kama inafika mahala mtu anamfanya mkewe kiasi kitendo kama hiki, mtu wa kawaida anaweza kufanya kitendo kikubwa kiasi gani? Kwa hiyo sisi kama serikali yangu kwa kweli tunapinga, tunalani na hatuwezi kuvumilia. Naendelea kusisitiza kwamba jamii ya mke ikatae matukio kama haya yasirithiwe na watoto wetu, kwa sababu tutakuwa tunajenga taifa la ajabu sana. Lakini wale ambao wanathubutu kufanya matendo ya kinyama kiasi hicho, serikali ichukue hatua stahiki ili iwe fundisho kwa jamii.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante. Mtazamaji, tunahitimisha hapa baada ya kuwa tumezungumza na mwenyekiti wa mtaa wa Kivule, kata ya Majohe, na amelizungumzia kwa kina tukio hili ambalo limemtokea Maria. Mimi ni Kelvin Nyorobi, hii ni Global TV, nyuma ya kamera ni Hilal Daudi. Nikutakie wakati mwema.
Baby, umeenjoy?
Yeah, asante sana.
Samani, naweza lipa kwa M-Pesa hapo? Asante sana sana.
Vodacom tunakuambia shangwe shangwe na, yani sikukuu juu ya sikukuu. Shinda gari, pesa, MB na dakika unapotumia M-Pesa kununua vifurushi, simu na kufanya malipo tunaposherehekea miaka 20 ya kukupa zaidi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Msimu huu kila mtu ni mshindi.
Hapo ndipo kwenye funga furaha, kwa pesa na mandinga kadhaa, dakika MB za kusaza, smartphone za kumwaga. Vodacom wanafanya balaa, kwa mshanga tunavimba kitaa.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.